Wewe una wapenzi wangapi?
Bro, kwani unyonywa mboro ni? Mbona shida nini basi?
E, nanyonywa basi. Taja mpenzi wako ama muachane tu saa hii. Ala, huyu hawezi kutaja mami. Huyu. Kudanganya wasichana wenyewe tunawapenda unawapenda, kumbe una uwapendi.
Cheki.
Niaje ushoga?
Unanipata? Acha ujinga, si utafute namba yangu nipigie, acha ujinga.
Sawa kaka, nashukuru sana.
Sawa.
Mungu akubariki.
Lambwa matako.
Kwa kitu cha kwanza naomba samahani, naomba forgiveness kwake yeye kwa kutukana.
Halo,
Hello.
mambo vipi kaka? Mzima?
Poa.
Shwari?
Safi sana.
Ah, umekuwa busy, nimekupigia sikupati, kupatikani.
Busy kazi.
Safi tu. Yaani sasa hello, naitwa John. Ya, niko na mrembo wako hapa.
Yope.
Huyo mwenye unapenda tu, una mrembo mmoja hivi hatari sana, na anasema anakukufia mbaya. Pia umekuwa unamwambia unampenda. Sasa alikuwa anataka kujua kama wewe pia unampenda. Si, lakini umemjua, si ndio? Mwenye anazungumzia mrembo wako.
Bonga issue eleweke bro.
Eh? Hello?
Bonga issue eleweke bro. Cha kujiumauma.
Boss, mrembo wako anataka kujua kama unampenda kwa kumtaja jina. Anataka kujua kama uko loyal kwake peke yake ama una wengine.
Uwe na wakati mwema inshallah.
Ukishindwa kutaja basi anasema mnaachana. Maana anakushuku. Amekata simu, huyu hayuko loyal. Mtu akiwa na mmoja tu anataja tu, si kuzunguka zunguka. Kaka, unashindwa kumtaja mrembo wako?
Oyo. Bro, kama maswali yao sinaona ukipiga direct kama kuna credit. Naona wenzako watumia credit za kupiga direct. Sasa utapigaje imo sehemu kwa kutumia wifi uliza maswali ya kipumba.
Hii unajua loyalty test?
Pumbavu. Piga direct.
Unajua loyalty test?
Ndio nakwambia nini, piga direct. Wenzako watumia credit, hawapigi nini, hawaendi kwenye nini kwa imo kupiga simu.
Acha story mingi wewe. Acha maswala mingi. Jibu swali. Unampenda mpenzi wako, mtaje jina.
Sawa, tumia pesa.
Ukishindwa kumtaja basi wewe ni kama una wengi.
Tumia pesa ikuzoee bro. Ah, nakwambia nini, tumia pesa ikuzoee.
Una
Ah, una wakati mwema.
ikuzoee nini? Wewe una wapenzi wangapi?
Bro, kwani unyonywa mboro ni? Mbona shida nini basi?
E, nanyonywa basi. Taja mpenzi wako ama muachane tu saa hii. Allah, huyu hawezi kutaja mami. Huyu ni player namba moja. Yule mwenye anashika kila mtu magoli ikiingia anashika. Nasikia amesema nanyonywa. Hii ndiye ananinyonya. Mara mwisho nampigia sifi moyo. Kaka, usikue mtu hivi hivi.
Oyo. Ha?
Jibu swali, una mpenzi? Maana amekasirika saa hii, amekasirika.
Wewe acha upumbavu na wewe, hebu zungumza ueleweke cha ujinga na mbona utakuwa hivyo? Wewe ongea kiume, nini mbaya? Wewe piga simu zungumza sema nini? Nini sasa kiniuliza hilo swali, niuliza swali gani? Wewe zika kutafuta pesa wewe ndio
Kwani unashindwa kutaja mpenzi wako tu unanitusi?
wewe wacheki watu watafuta pesa, acha ujinga eh.
Mnaachana naye wallahi, mimi nakwambia ukweli.
Maisha magumu.
Mimi naitwa Johncena Silver.
Acha ujinga. Usishinde
Cheki kaka. Cheki buda. Buda. Boss, angalia kwa YouTube Johncena Silver.
Wala kwe cheki. Cheki.
Angalia YouTube Johncena Silver ujue sasa hii tunakupeleka kwa mtandao. Maana unatusi matusi mbaya.
Ndio nakwambia nini? Ndio nakwambia nini?
So ni Abdul Salim.
Tafuta pesa bro.
Poa. Sasa tafuta pesa.
Si ni Abdul Salim wewe?
Sitapiga sasa piga simu ulize kwa kijinga serious sasa nakujibu nini? Huyu mzima. Na kama fanya kweli hiyo, kwa nini usipige direct call?
Fanya hivi.
Piga direct, tumia credit.
Nimekupiga na imo buda, maana wewe naona zengua sana.
Ndio maswala yajibiwe. Sasa kuja kwenye nini kocha kuja kwenye free wifi huko.
Kama huwezi jibu basi
Sasa uliza swali gani kwenye free wifi?
hii ni unaitwa Abdul Salim, uko Qatar.
Lete namba waeka tata tata tata. Piga simu kwenye ni direct call. Acha kupiga sita, usipige kwenye hivi.
Kupiga simu si issue, ni una mpenzi ama una?
Sababu
Maana ukizunguka zunguka basi una kama 20. Unashtuka shtuka nini hapa?
sasa hata nikiwa na 30 ya kuhusu na nini?
Si utakufa haraka basi na ukimwi.
Sasa nikuuliza kuhusu na nini? Hamna shida pia, kwani si tuliletwa nini sisi ugonjwa?
Ah, mnaachana walai.
Yaani umekuja na wewe ongea kile straight, ni shida nini? Acha kuzunguka, acha kuzemba.
Huyo itabidi tu muachane, atabidi atafute mwingine.
Sasa sina tafuta, kwani shida iko wapi au kuhusu na nini?
Hauko loyal sasa.
Yaani una mpenzi sijui na nini na ongea nini?
Ungekuwa unampenda ungeshinda kumtaja.
Mimi nakwambia piga direct kujibu maswali yako.
Kama ni nani, kama ni nini, ungetaja tu mpenzi wangu anaitwa hivi hivi.
Jinga sana. Usikie jamaa
Sio matusi, mwanaume mwenye akili atusi, atusiani.
jamaa acha aje anipigie hapa kwa ninio. Ile kwa hiyo imagine si ambangu hapa tano. Eti ambao niuliza kuna mpenzi wangapi? Sijui na mpenzi wako hapa sijui nini. Kwa zile ambazo ziko kwa YouTube sijui. Naomba nini wenzako apiga direct. Hiyo ni group. Ah, si group wamepiga kwa imo unaona. Si namba yake venye imeingia ona. Sasa amepiga kwa imo. Sasa namwambia sio na wewe huoni kaampiga tu direct, si namba hii pia sijafanya lolote. Si. Unajua nimekuja nimeona missed call. Sasa si nikapiga.
Nimekupigana namba ya wapi?
Niambie una.
Namba yangu ni ya Jamaica ama ni ya Qatar ama ni ya Saudia?
Na hiyo hata Ulaya bro. Ha? Wapiga waongea si wasikia pia.
Na hata bado nakurekodi kabisa, bado nimekurekodi kabisa.
Wa bro, sasa si group ni yenu ongea. Wewe pesa wewe.
Kaka nimekurekodi kabisa.
Eh? Sasa so rekodi kwani shida iko wapi? Sasa utatoaje namba mtu upige mtu na upige mtu simu?
Ni mpenzi wako niko ameniambia nikupigie.
Wewe mjinga nini?
Kuna demu wako anakushuku sana, anasema
Sasa kama mpenzi wangu kuna ndio nakwambia nini? Sasa wewe kama mpenzi wangu sijui nani, nimekwambia hizo piga direct call ujibu maswali tujue tutawatusaidia.
amekushuku sana muda mrefu. Umekuwa unamdanganya unampenda, unampenda kumharibia muda wake.
Acha kupiga kwenye mitandao kutumia wifi.
Kama upendi mtu achana na yeye, acha kudanganya wasichana wenyewe tunawapenda unawapenda, kumbe uwapendi.
Sawa. Cheki. Cheki. Cheki, acha ujinga.
Eti?
Sawa. Acha ujinga.
Eti niaje ushoga?
Unanipata? Acha ujinga, si utafute namba yangu nipigie, acha ujinga.
Sawa kaka. Nashukuru sana.
Sawa.
Mungu akubariki.
Lambwa matako ujinga.
Thank you. Thank you. Asante kaka. Tusimalize basi niende.
Haki kwa kitu cha kwanza naomba samahani, naomba forgiveness kwake yeye kwa kutukana. Hana adabu na nishajua hana adabu, wacha tu nimwache hivyo na kwenda.
It's Lamonike, got you boy once again. Johncena Silver. Mapenzi yanachanganya, anayekupenda umoni wa mana, nayempenda akuthamini, mbona iwe hivi? Mapenzi yanachanganya, anayekupenda umoni wa mana, nayempenda akuthamini, mbona iwe hivi?
Na ni chati kwa mateksti, eti nende kwake tufanye. Nimefika kwake, nimekaa, nachelewa napika na makaa, sipendi figa yake, hajaweza, nimpende ananichomea, menifika tu kwako, hataki nikoe, bado sijampenda nataka nimuoe.
Wacha pupa silver dema na kupenda weni vila nashinda kwako daily kameganda. Wengi mtani wanapenda kumuhanda weta na wakatajo yeni pete we chanda maniga wacha kumudhu.